恭喜教主，这次因祸 选了一位如意郎君。
Hongera sana. Bila shaka kila kitu kimeenda vizuri eh? Kwa heshima basi wakawa wanakunywa kwa pamoja. Lakini tunaona bibie huyu hanywi chochote. Qin Luan hakunywa chochote, kama vile alikuwa anawasikilizia.
这是我叫的五宝花蜜
Hii kitu inaonekana iko sawa sana.
重的话，
Basi ikasifiwa sana na mwenyeji Mistress Lan Fenghuang.
以贵家的五宝酿造。
Akasema inaonekana imetengenezwa kwa vitu vya muhimu sana. Sasa mwamba naye yuko vizuri, aliponusa namna hii akaanza kutaja.
青蛇、
Sema inaonekana kuna nyoka wa kijani, yupo nge.
蜘蛛、蝎子。
Kataja wadudu wote ambao hatari kabisa, kwamba yaonesha kwamba wamechemshwa humo.
不愧见识真广。
Sema hii ya kiaina yake. Qin Luan akasema hakika wewe uko vizuri, umeweza kugundua hilo.
青鸾，雪鸮和猪，
Alianza kuwaulizia wengine, anamwambia Qin Luan, vipi kuhusiana na Shushao pamoja na Zuchi wako wapi? Sasa hapo ndipo akaanza kujisikia kizunguzungu. Inaonesha basi kutokunywa kwa Qin Luan ilikuwa ina maana yake. Akasema wewe mjinga, umetokea dawa ya kutufanya tushindwe kufanya chochote, si ndio? Baada kidogo tunasikia kicheko, anaingia mtu mmoja akicheka sana kana kwamba amefanikiwa kufanya jambo lake alikuwa anakusudia. Huyu jamaa jina lake anaitwa Tong Bai Chuan. Huyu anatokea katika upande wa dhehebu linajulikana kama Sun Moon au Sun Moon Holy Section. Basi alipofika pale tunamwona kumbe yuko karibu sana na Qin Luan. Walianza kuoneshiana ukaribu design hiyo. Basi akimbusu pale, alimbusu kwa mahaba. Anamtazama hivi sasa mwenyeji.
参见东方少使。
Niko hapa kwa ajili ya kumsalimia Master Dong Fang Bubai.
为什么？
Ilibidi basi Mistress Lan Feng Wang aulize kwa nini? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Lakini basi Lord Tong alionekana anafanya vile mtu aliyedhamiria na kwamba amewaweka katika kiganja kina dada hao.
的一成傀儡，
Kumwambia kuna uchawi nimemfanyia huyu na sasa anakuwa kama kibaraka wangu. Hawezi fanya chochote, wala hawezi kukusikiliza kama unavyofikiria. Hii ilimkwaza sana Lan Feng Huang.
交出黑木令牌，
Haya, fanya haraka. Nahitaji token yenu hapa. Nilielezea kuhusiana na token kwamba katika kila ngome kunakuwa na token fulani, inakuwa ni hazina hiyo ngome.
我
Ikichukuliwa hiyo, maana yake mtu akienda kuanzisha ngome yake, basi ile token inamfanya anakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo sasa huyu jamaa amekuja kuchukua ngome, I mean token ya Blackwoods katika ile eneo. Basi anatumwa huyu. Hii ni baada ya Mistress Lan Feng Huang kusema kama unahitaji token, nahitaji kuwaona wenzetu wengine. Yule anaitwa
为身心地
Yue Shao pamoja na Zuchi, nahitaji kuwaona kwanza.
脆
Basi akatumwa yule bibie Chilwan aende akawalete.
多了。
Sasa aina ya pombe na sumu iliyoko ndani yake kwamba wamekunywa sasa hawawezi hata kuinuka, yani wako katika hali fulani taabani.
是五岳剑派吗？
少使这么，
Ni kitu gani hiki ambacho umepanga mpaka umeamua kufanya hivi?
你就吃定了日月神教。
Kwani wewe unajiona uko juu ya shule zingine au? Au unadhani kwamba mimi sikuwezi? Basi mara ile ile walienda wakaletwa kina Shue Yao pamoja na Zuchi wakafikishwa pale, na ndipo basi Lan Feng Huang alipowaona alijisikia vibaya sana, kwa sababu ni watu ambao wanaheshimiana sana, na vile vile kitendo cha hiki wanachofanyiwa hakujisikia vizuri, ukizingatia anayetumika ni miongoni mwa wasichana wake pale ndani.
令牌呢？
Haya, nimeshawaleta. Vipi, token iko wapi?
你把青鸾的迷魂术解开，我就给。
Kwanza umtoe huyo katika uchawi huo uliomfanyia huyo Chilwan, abaki kuwa huru, halafu baada ya hapo nitakupatia. Alimtazama Qin Luan namna hii, akampa tu ishara kidogo.
住手！
Wezi amini, katika wale wawili akauawa mmoja.
Pale pale, maana yake ni kwamba binti huyo yupo under spell. Ni uchawi ambao wazungu pia nimesikia wakiutaja mara nyingi. Mtu anapokuwa under spell maana yake ni chini ya uchawi fulani, amechawiwa. Sasa unakuta anafuata anavyosikia, anavyoambiwa, yeye mwenyewe anakuwa hafanyi kwa, yani kwa dhamira yake, anakuwa anafuata ile spell. Ehe, kwa hiyo mtu anayempatia huyo mtu spell anakuwa anamfanya kama mtumwa wake. Akasogea pale akamtazama namna hii. Sasa anataka kummaliza na Dongfang.
难道
Akamwambia sasa Mistress Lan, hebu niambie sasa, vipi unataka tuendelee? Unataka niendelee kuua watu unaowapenda? Sasa alitaka kummaliza, ikabidi basi Mistress Lan kuwahi kumwambia basi sawa, nitakupatia hiyo token. Lakini basi Dongfang yuko vizuri, kuna kitu alifanya alafu akamgandisha mwamba pale pale. Wakati bibie tena Qingluan anakuja naye akagandishwa pale pale. Kuna kuwaga na acupoints fulani katika mwili, kuna sehemu ukizigusa wanatuambia katika martial art kwamba unaganda, yani unakuwa mwili hauna ushirikiano, kuna namna, kuna sehemu ukizigusa inakuwa kama umemfanya mtu amekuwa na pause, umepause. Haya, tunarejea sasa upande huu chini kule katika mapango yale. Kijana kila uchao huwa kuna vitu anaviona. Ni kipindi ambacho ametakiwa atulie ili kusudi aweze kupata kureflect, kujitafakari juu ya makosa aliyowahi kuyafanya na aweze kukaa tena katika hali fulani ili aweze kusikiliza maelekezo ya mwalimu wake. Leo akiwa hapo akamuona Master T. Master T alianza kumuonesha namna au mbinu ya kupambana au kupigana. Zipo staili za kitofauti kabisa, akaanza kuziona hizo staili. Haya, angalia mapambano huku na huku. Mwamba sasa anapambana naye. Walioneshana ubabe pale ndani. Lakini angalia, sisi tunamwona yuko peke yake, ila yeye hajioni kama yuko peke yake, anajiona anapambana na Master T. Sasa alipokuja hata yule kijana mara ya mwisho tena tulimuona alipokuja kumletea chakula, akashangaa, Big brother vipi? Nini tena shida yako nini? Alimkuta katika hali ya kufanya mazoezi, lakini mwamba alikuwa anapambana. Kwa kile anapofika mchana analetewa msosi.
大师兄，你不是被憋出病了吧？
胡说八道！我这叫高深的剑法。
Aliulizwa, mbona staili hizi unazopigana sio za kawaida? Akasema hapana, hiyo ndio staili mpya ambayo naitumia.
怎么了？闷闷不乐的。
Tatizo nini? Mbona kama uso umekushuka?
又挨师傅骂了？
Au labda pengine mwalimu amekutandika tena?
图 灵剑法交给林平之了。
Oya, Shania sijui ukoje.
形影
Shania anamfundisha Lipingzia ni mitindo ambayo sisi tumekaa sana shule ndo tumekuja kujifunza.
哎，一套剑法有什么了不起的？
Kwani kuna jambo gani kubwa ambalo umeliona mpaka umekasirika hivyo? Anamfundisha nini?
你敢杀我？
Haya, baada ya kumgandisha mwamba huyu sasa wamemtia chini ya ulinzi na wameshampiga kamba, lolote linaweza kutokea.
宿主一死，移魂大法立刻解除。
东方不败，难道你就不想知道？
Sasa unamwambia wewe Dongfang Bubai, usije ukajikuta wewe unajua sana. Ina maana hutaki kuniuliza mimi nani aliyenituma hapa?
也绝不愿你这样的败类多活一刻。
我多活一刻，
Wakaanza kusemeshana pale, kila mtu kwa tambo zake.
你们俩会杀了我？
Kwa hiyo inasemekana, kwa hiyo ina maana nyinyi wawili mnataka kuniua, sio? Akacheka kwa dharau, upanga uko pale. Basi bibie Lan Fenghuang akamuua. Pitisha upanga pale pale.
三妹，
Sasa baada ya kumuua ule uchawi sasa ukawa umemuondoka yule binti, sasa akawa yuko free, yuko sawa. Sasa hivi unaweza kuona anaweza kuwatambua viongozi wake, anaweza kuwatambua wenzie. Baada ya kuona basi kilichotokea, alijisikia huzuni sana.
教主，害死两位妹妹。
Akasema basi samahani sana, mimi naonekana ndo nimeleta athari kwa wenzangu. Alienda akapiga kichwa chake katika ukuta na akafia pale. Yote hii ni katika kujutia alichofanya.
三妹，三妹，
Basi ndani ya muda mfupi ikawa jamaa, I mean familia hii imepoteza watu wawili ambao wote walikuwa ni kama one family. Unaweza kuona basi mtazamaji, mambo yanazidi kuwa mazuri. Wakati huu utakukumbusha, zingatia subscribe, comment, like pamoja na kushare. Hivi ni vitu muhimu kabisa ambavyo mara kwa mara nakukumbusha, na basi kuna ujumbe unapita kila mara hapo kwenye screen yako ili kusudi kila unapoona ukumbuke. Kama wewe ni mtu unayekujaga hapo unatazama tu, haujawahi hata kusubscribe, au kama hujui basi kusubscribe, muulize hata mtu ambaye unajuaga nyumbani kwako au hapo uliko ni mtundu mtundu wa kutumia simu, unamwambia hivi kusubscribe ndio nini? Kila siku nakuaga kuna hii channel hivi nimesha subscribe au bado? Anaweza akakusaidia ukafanya vitu vizuri sana. Leo basi kijana Liu Chong akiwa zake ametulia, Shania alienda kumsalimia.
口说，我特意过来。
Vipi, naona afya yako inaendelea vizuri? Si ndio kawaida. Lakini umekonda. Kawaida bwana.
大师兄，那你会
Sasa kaka, unajua mimi nawe sija kutembelea muda mrefu. Nikahisi utakuwa umenikasirikia.
你当然要怪。
Hapana, kawaida tu. Hebu niambie, nimekuwa nikifanya mazoezi mara kwa mara.
你练武功都用来
Hata mimi nimekuwa nikimfundisha Li Pingzi jinsi ya kutumia panga lake.
小师妹都当成
Inaonekana mmekuwa karibu sana sasa hivi.
师 兄弟都孤立小莲，就让他
Hamna, kawaida. Hata hivyo namuhurumia, mara kwa mara anakuwa na mawazo.
不笨，
Lakini unajua bado kale ka ujinga kake hajakaacha.
以你的手段，临时。
Kutokana na ujuzi ulionao, nina imani Li Pingzi hata kama anajifunza polepole atajua vizuri.
也不见
Kama jana nilimfundisha jinsi ya kutumia upanga wake, lakini yani kuna muda ananishangaza, anasahau haraka.
跟我玩也不肯爽爽快快的。
Nikimwambia apambane na mimi inakuwa kama hajashika.
听说
Sawa, nimekusikia.
你把冲灵剑法也传他了？
嗯，
Kwa hiyo umemfundisha Chuchong Sword jinsi ya kupigana na upanga kwa staili hiyo.
你 和二师兄无人会别的剑法，二师兄
Unajua katika uhalisia kusema ukweli, sio kila mtu yani anaweza akaelewa vile ambavyo mimi mama kunifundishaga.
林子开几招。
Kwa na mimi najaribu kutumia huo ujuzi nilionao kumfundisha na yeye pia.
大师兄，
Kaka, mbona kama una huzuni?
没有。
Amna, sina huzuni.
大师兄，
Sasa kaka,
你看，
hebu tazama.
盼了这么多年，是
Upanga wako umekaa vizuri sana.
我最近进步神速，我
Ni kwa sababu nimepewa zawadi huu, ni baada ya kuonesha juhudi. Nilipewa kama zawadi yangu ya birthday.
这生日礼物可真够早的。
你敢
Ni mapema yote umeshapewa zawadi ya birthday kabla siku haijafika.
13 剑，
Sasa nataka usimame tupambane hapa. Nikuoneshe jinsi nilivyo fiti.
我叫桃娇。
Haya, basi tupigane mechi moja. Wakaanza kuonesheana pale. Haya, njoo. Basi mapambano yakaanza. Ni juu sana kwenye milima, na hii ndio milima inayoitwa milima ya Hua, milima ya Hua kwa kulingana na story yao. Ni milima ambayo unaweza kuitazama jinsi ilivyo, imekaa kiajabu ajabu, ni kama vile miamba mikubwa sana, alafu juu ndo kuna kama miti miti. Lakini ukitafuta katika historia ya kawaida hamna milima inayoitwa hivyo, ila katika story ndivyo inavyoitwa, imepewa jina hilo. Basi walianza kuonesheana umwamba pale, wakionesha jinsi ambavyo wanapambana katika milima hiyo. Kila mmoja akikumbuka wakati walipoanzaga kufundishana mambo ya kutumia panga hizi. Lakini basi katika hali ya bahati mbaya upanga ule ukawa yani jamaa amesababisha umedondoka kwenye korongo refu sana. Ndio kwanza ni zawadi ya binti ya birthday.
就是气我传给小林子，故意这么做。
Unaona sasa umekasirika tu ni kwa sababu tu nilikuwa namfundisha Li Pingzi, ndio maana umetupa upanga wangu.
真不是
Shania, usiseme hivyo.
大师，你太过……
Kwani unaenda mbali? Ninajua hiyo ndo kusudi lako.
那样。
Hapana, sio hivyo unavyofikiria. Lishan, tafadhali basi. Basi walipobishana pale au kupeana pale maneno maneno na nini, basi ikawa ndio kama hivyo. Haya, upande huu basi binti alirudi akiwa basi katika hali fulani analia na huzuni, akaulizwa nini?
谁欺负你了？
Kuna tatizo limetokea?
大师兄他把我
Kaka, yani mimi nachukia sana. Liu Chong ameutupa upanga wangu kwenye maji. Basi kwa kupishana kule, jamaa akawa amesikia kilichotokea mpaka akamfanya binti kwa hivyo, kabidi atulie. Dongfang yuko zake on the way baada ya kutoka kule kwenye makashkash, yuko zake on the way. Anapita sehemu fulani, ni kama sehemu ya wazi sokoni hivi. Watu wengine walikuwa wakimtazama, hasa wanawake, walipenda alivyovaa. Amevaa kama prince Nguo nyeupe na imempendeza sana. Basi anafika pale.
小妹见过姑爷。
Ah, karibu sana. Acha utani. Hii yote ni ile ngome inaitwa Blackwoods.
教主已经达成了血盟之事，怎可始乱终弃呢？
Sasa wewe pamoja na bosi wetu mlishakula viapo.
他们在忙，
Vipi unamwacha peke yake? Akamuuliza wewe unafanya nini hapa?
怎么对我指指点点的？
啊，
Na ni kwa nini hawa wananinyoshea vidole mimi?
威 望极高，
Wanaheshimu sana ili eneo na wameshajua kama hapa patakuwa na harusi.
自然是要认。
大婚？
Kutakuwa na harusi? Binti akasogea kumnongoneza. Unajua baada ya vifo vya watu watatu inaonekana tumepoteza ndugu zetu wengi.
头疼频频，我想就这喜事冲冲喜，
Kwa hivyo huwaga tunakuwa na namna ambavyo ikishakuwa hivyo tunafanya namna ambayo basi huwa inawafariji watu wengine.
不能伤了教主。
Ndio maana sasa wewe unatakiwa uoane na dada. Yaani harusi ambayo jamaa hakuwa hata na habari nayo
就是气我传给小林子冲
anatakiwa aifanye. Haya, huku pande huu jamaa anaendelea kukumbuka jinsi ambavyo walipishana maneno au kauli, basi wakarushiana maneno kidogo kati yake yeye pamoja na bibie Shania. Wakati anafanya mazoezi kwa hasira, amegusa mahali, amepata kuna mlango wa siri pale ndani. Ni wapi hapo? Basi tutajua katika episode inayofuata. Mimi niko tayari kuendelea kuishusha burudani hapa kila wakati ili kusudi uweze kupata kuburudika, na mimi nakukaribisha sana. Zingatia mtazamaji, fanya unavyoweza, endelea kusalia hapa tukiwa pamoja, burudani iende mpaka kieleweke. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Nina uhakika kwamba basi umeburudika na vile vile pia utaendelea kuwa sambamba nami kwa kila hatua, na ninakukumbusha kama hujawahi kusubscribe, zingatia subscribe, hakikisha una comment hapo, lakini vile vile una like video hii pamoja na kushare, na ikiwezekana basi tumia nambari za simu unazoziona katika skrini yako ili kusudi kuitangaza biashara yako. Unaweza kuwasiliana nami ukanitumia matangazo yako. Kama una duka, una kitu unachofanya, unahitaji kitangazwe hapa, basi tutakufanyia hilo. Lakini vile vile ikiwa unataka kununua YouTube channel, tumia nafasi hiyo kupata kujitanua. Unanunua channel na mambo yako yatakwenda sawa. Nimetangaza mara nyingi na ninashukuru kwamba watu wengi kabisa kila wanapopata kusikia tangazo hili wananitafuta sana kabisa, na mara kwa mara wengine wanakuja wanauliza na wengine huwa wananunua. Kwa hiyo basi nashukuru pia kwa wiki iliyopita biashara imekuwa imechangamka zaidi. Naona watu wengi wiki iliyopita wamekuwa wanatamani sana kuwa na channel zao. Nimepata wateja wengi kidogo wiki hii. Nafikiri sana ndo tumeanza mwezi. Tumeanza mwezi na kila kitu nafikiri kitakuwa on point pia. Katika wiki hii pia wako wateja wawili wameshaweka oda zao. Nina imani basi nawe utakuwa mmoja kati ya wale ambao wamezingatia kuweka oda zao ili usipoteze nafasi yako kujitengenezea maokoto, licha ya kwamba basi muda wako unakubana. Ukipata muda kidogo ukawa unafanya kitu kidogo tu katika YouTube channel yako, basi jua unaweza ukatengeneza hela zako nyingi sana. Fikiria kama ungekuwa hata unaongea tu kuhusiana na mahusiano au vitu ambavyo umeviona Instagram, ukakaa tu ukawa unajimulika na simu yako. Baada ya hapo, kama umenunua channel yako kwetu, basi unaiupload ile video, watu kibao wanatazama, unatengeneza pesa za kutosha. Na ikiwa unataka mimi nikufanyie kazi, kwa sababu naamini pengine watu wananifuatilia sana na uko tayari kununua channel ili kusudi nikufanyie labda kazi katika channel yako, ni mambo ya maelewano. Unaweza nikakufanyia jambo ukapata watu kama wote, yani si unajua tena. Na nilishatangaza nitatoa ofa ya kwamba nitakupromote bure kabisa. Kwa hiyo wewe kama basi moja kati ya wadau muhimu ungependa mambo yapate kwenda safi, basi nakukaribisha sana, karibu sana tuweze kwenda pamoja, tuweze kwenda sambamba. Njoo nunua channel ya YouTube kwetu kwa nambari za simu unazoziona katika screen yako, wasiliana nami mara moja ili mambo yapate kwenda sawa kabisa. Asante kwa muda wako, tukutane katika episode ya 15.